Muha toka Simba Sports Club, kapu la magoli VIPB, natokea Mbagala. Mbagala rangi tatu pale.
Watani wako jadi Yanga wametoka sare bao 1 na Al Ahly. Umeyapokeaje hayo matokeo na umeuonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa vizuri, japo kulikuwa na mistake nyingi sana ambayo Yanga leo amecheza tofauti ambavyo watu tulikuwa tunamwangalia katika mechi zingine zote zilizopita. Yanga alikuwa na makosa sana. Yaani kama angekuwa Al Ahly yuko vizuri, kama angekuwa anatumia nafasi, goli 4 goli 5 zilikuwepo leo. Sema yote kwa yote, namsifia golikipa Djigui Diarra kacheza vizuri sana. Leo kawa yeye ndio kawaokoa Yanga kwa mechi ya leo. Yeye ndio kawaokoa. Ila kila siku tunawaambia hizi mechi kubwa blaza, mechi kubwa. Tunapowapigia kelele kwamba wamekuja ukubwani, watambue hizi ni mechi kubwa, inatakiwa ucheze kwa tension, umforce mtu, unaona. Lakini yote kwa yote ndio kama hivyo.
Watani wako sasa wamepata alama 1 baada ya kufungwa mchezo uliopita. Unaona nafasi yao ya kwenda hatua ya robo finali?
Nafasi bado ngumu blaza, tusidanganyane.
Nafasi?
Bado ngumu sana, bado ngumu sana. Itategemeana mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho ambayo anaenda kucheza. Midiama blaza sio mbaya kama jinsi wanavyotegemea watu. Sio mbaya kabisa. Michuano hii haina mbovu. Mtu yoyote anaweza kukufunga. Inategemeana wewe umechezaje.
Hao sasa ni watani wako. Leo je, mmecheza na pia mmetoka sare ugenini kule. Unazungumziaje kiwango ambacho leo ulikuwa mchezo wa kwanza wa kocha mpya? Umeionaje Simba yako?
Simba yangu kocha hana mapungufu, lakini bado tunalia na wachezaji kwa sababu mechi ya leo wamecheza vizuri, lakini wachezaji zaidi shairi. Yaani wanacheza kifaza tunaweza tukasema. Kwa sababu mechi ya leo ilikuwa wazi kabisa. Yaani ilikuwa ni mimi ya kwenda natembea na vimba na vimba manani mabawa. Mechi ya leo ilikuwa wazi.
Nini hasa kimekuangusha?
Wachezaji, quality ya wachezaji. Tukiri tu, muda mwingine ukipenda mpira lazima uongee kimpira. Mimi ni mshabiki wa mpira ambaye sihongwi na bosi yoyote wa Yanga wa Simba kwamba niongelee Simba hata kama ikiwa mbovu. Tukiwa na mapungufu, kwanza tukiri tuna mapungufu kwamba wachezaji wetu quality haulizishi bado. Bado.
Umesema wachezaji hawana ubora na kiwango hakiridhishi. Kwa hiyo maana yake Simba uione ikifuzu robo finali.
Inategemeana.
Nini hicho ambacho kinategemeana?
Mechi ya mwisho ndio kidogo nitaongea, lakini kwa Simba hii tunavyocheza, blaza, mpira unajionesha blaza. Mpira unajionesha. Mimi sikufichi, mpira unajionesha unavyocheza vile na timu ambazo ukikuta kila nafasi inapatikana. Nafasi wakipata wanatumia. Sisi tumekosa nafasi ngapi? Kama leo umeangalia mpira jinsi tulivyocheza. Yaani ile timu ndio ndogo. Wewe unategemea sasa Maimosa mimi nitaenda kule nitashinda. Labda itokee tu, lakini sina asilimia 100% kwamba nitashinda. Kwa jinsi alivyonisachi hapa na mimi namfuata kwao. Na Wydad mwenyewe anataka matokeo. Bana.
Aya, ujumbe wako wa mwisho kwa watani zako wa jadi Yanga baada ya sare hii.
Wapambane na hali yao. Mechi kubwa hizi. Mechi kubwa tunapoalilia kila siku tukiwaambia kwamba mmekuja ukubwani, watambue. Hii sio kwamba unacheza na Mtibwa, mnapiga vigelegele, sijui Maxi, Zingera nafanya hivi. Kweli mchezaji mzuri. Zairi Shairi mchezaji mzuri, lakini anakutana na watu ambao wako bora zaidi. Bora zaidi. Angalia jinsi wanavyocheza. Yaani mtu mmoja anasumbua takriban mabeki wanne. Mtu mmoja tu. Leo Djigui Diarra mimi nampigia saluti, amecheza vizuri. Zilikuwa 4 blaza. Zilikuwa 4 au 5.
Asante sana.
Haina shida.